Siku mbili tangu litangaze kusitisha mapigano dhidi ya Hezbollah nchini Lebanon, jeshi la Israel linatajwa kuhamishia nguvu zote eneo la Gaza nchini Palestina. Taarifa ya Israeli kuhamishia nguvu zake Gaza imekuja baada ya vikosi vyake kulipua eneo la makazi nchini Palestina, maeneo ya umma na miundombinu ya kupelekea vifo vya watu zaidi ya 9 usiku wa kuamkia leo. Mashambulizi hayo ya Israeli yanatajwa kulenga maeneo hayo yaliyopo Gaza na kuua watu 9 wa familia moja iliyokuwa ikiishi karibu na kambi ya wakimbizi ya Nuseirat kusini mwa Gaza nchini humo. Mwandishi wa Al Jazeera eneo la Deir el-Balah katikati mwa Gaza, Hani Mahmoud, amesema kuwa vikosi vya ardhini vya Israel vilikuwa vikifanya operesheni za ardhini kwa lengo la kutanua wigo kufikia kilomita 6.5 ndipo likatokea shambulizi hilo. Wigo huo uliopo katika korido ya Netzarim unalenga kuigawanya Gaza kaskazini na kusini nchini humo. Namnukuu, katika kufanya hivyo, Israeli inaendesha mashambulizi hayo ili kuharibu majengo yaliyosalia. Hata hivyo, wanajeshi hao wa Israeli walioko Gaza wanatumiwa na serikali yao kufuatilia kila kinachoendelea eneo la Gaza, alisema ripota huyo. Wakati huo huo, ndege za kivita zimeendelesha mashambulizi ya anga katika eneo la makazi ya watu eneo la Gaza katika mji wa Beit Lahia na kuua watu takribani 4 lililoko kaskazini mwa nchi hiyo. Huko kusini, takribani watu 4 wameuawa baada ya kushambuliwa na droni za Israel zilizoendesha mashambulizi karibu na kambi ya wakimbizi walioikacha maeneo yao eneo la mji wa Abasani mashariki mwa mji wa Khan Yunis. Hadi sasa jeshi la Israel halijatoa kauli yoyote kuhusiana na tuhuma za mauaji hayo. Hata hivyo, mara zote Israel inapofanya mashambulizi yake na kusababisha vifo vya raia, imekuwa ikidai inawalenga wanamgambo wa Hamas. Mbali na kusema kwamba inawalenga Hamas, Israeli pia imejitanabaisha kwamba kabla ya kuendesha mashambulizi yake hujitahidi kukwepa madhara kwa raia wasio na hatia. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, asilimia zaidi ya 70 ya waliouawa eneo la Gaza nchini Palestina ni wanawake na watoto. Hata hivyo, shirika la Umoja wa Mataifa linalojihusisha na kuhudumia wakimbizi la UNRWA linasema kuwa mamlaka za Israel zimekanusha ukweli kwamba zimezuia asilimia 80 kati ya 90 ya misaada ya kibinadamu iliyopaswa kuingia Gaza kusaidia walioathiriwa na vita hiyo. Israeli pia inashutumiwa kufanya jaribio lingine yanayolenga kuzuia kufikishwa kwa misaada ya kibinadamu kaskazini mwa Gaza na kuifanya iharibike kutokana na kuzuiwa na wanajeshi na mashambulizi ya Israel kwa zaidi ya siku 50. Na nukuu, uwezekano wa watu hao wanaodhaniwa kuwa kati ya 65,000 hadi 75 waliokwama maeneo hayo kuishi unazidi kupungua, imesema taarifa hiyo ya Umoja wa Mataifa ya shirika la kuhudumia wakimbizi. Vita ya Israel eneo la Gaza imesababisha vifo vya raia zaidi ya 44,282 ambao ni raia wa Palestina, huku zaidi ya 104,880 wakijeruhiwa tangu kuanza kwa kilichokiita operesheni ya kijeshi eneo la Gaza Oktoba 7, 2023. Hadi sasa hakuna matumaini ya kuwepo kwa jitihada za kusitishwa kwa mapigano hayo, japo Marekani inaendeleza ushirikiano wa kijeshi na Israel, ambapo rais wa Marekani ametoa kauli ambayo huenda ikabadili upepo wa uwepo wa vita hiyo. Namnukuu, katika siku za usoni, Marekani itajaribu kuweka msukumo kwa Uturuki, Misri, Qatar na Israel kukutana na kuzungumza ili kupata mwafaka wa mzozo uliopo eneo hilo, hususan kuachiliwa kwa watu wanaoshikiliwa kama mateka eneo la Gaza nchini Palestina. Hiyo ni kauli ya Rais Joe Biden wa Marekani. Kusitishwa kwa vita kati ya Hezbollah na Israeli kulianza utekelezaji wake jana Jumatano, na tayari watu wameanza kurejea maeneo ya makazi yao baada ya vita hiyo kulipuka mapema mwaka huu. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.